Mke wangu,
Abe mume wangu.
kama tulivyoweza kuongea, mimi tayari safari imeshawadia. Tafadhali naomba muangalie Ima. Muhimize aende shule. Muhimize aende shule.
Sasa mume wangu, kurudi lini?
Haijajulikana. Ila kwa sababu mawasiliano tunayo, tutawasiliana. Kanichukulie begi ndani.
Hapana mume wangu, nataka nikusindikize.
Nisikutese sana mke wangu. Acha mimi niende. Mbaki salama. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Shikamoo.
Afu, mbona umezanga asubuhi yote hii? Unaenda wapi?
Naenda shule.
Wapi?
Shule.
Hivi wewe? Vitoto vingine bwana. Hivi ukijiangalia wewe ni wa kusoma? Naongea na wewe. Ukijiangalia wewe ni wa kusoma? Alafu sikia nikwambie wewe mtoto. Hapa ndani hakuna kwenda shule. Sijui umenielewa? Eti mama nataka niende shule. Alafu wewe ukijiangalia wewe ni wa kusoma wewe? Au unataka shule ziende zikabomoke huko, si ndio? Shenzi wewe. Kwanza naomba utoke hapa. Na nikute umeosha vyombo na umepika. Fanya haraka, toka hapa. Wewe. Unaenda wapi?
Naenda kuvua nguo.
Unaenda kubadilisha nguo wapi? Fanya haraka, toka kuja oshe vyombo. Fanya haraka.
Hivi wamo kweli humo ndani hawa? Hodi. We Hadija. Hadija. Watakuwa wameondoka hawa. Hadija.
Abe mjomba.
Kumbe humo ndani. Haya, njoo hapa. Njoo ufungue mlango. I say. We mnifungulie mlango upesi, nitabomoa. Mnanijua vizuri.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Ndo naamka. Sawa, tutazungumza huko ndani. Hadija. Hivi nyinyi watoto ni lini nitakuja kuongea mimi anko wenu mnisikilize? Saa 6 unalala mpaka saa hizi. Yaani wewe unalala saa 6, sawa? Na ni mtoto wa kike, natakiwa uamke asubuhi, ufanye usafi, nje hapajafagiliwa. Bustani kule haijamwagiliziwa, vyombo havijaoshwa, chakula sijapikiwa. Hivi mna ratiba gani? Mnataka nijiue? Tatizo nini? Huyu mwenzako yuko wapi?
Amelala.
Amelala. Kidume kalala baada ya kutoka chuo. Haki ya Mungu. Hebu Hebu niitie mbwa huyo, niitie haraka.
Amesema anakuja.
Amesema anakuja. Kwa hiyo siku hizi amekuwa. We mbwa wewe, naomba uniwahi hapo, umesikia? Hivi nyie mnanitafutia nini mimi? Yaani huyu ameshafikia hatua kusema kwamba amesema sasa anakuja. Ina maana ataamua mwenyewe aje au asije, sikasema? Haya. Sawa. Ninakuhesabia dakika huku. Ukichelewa nakwambia, ukichelewa kwenye hizi dakika nitakazozitoa, sekunde 5 nimetoa. Kaa humo ndani na kusema kwako ukisema umesema utakuja. Ina maana mimi sasa ndo mpaka nianze kukuamkia wewe, si ndivyo?
Shikamoo.
Jishike shike mwenyewe. Hivi saizi ni saa ngapi?
Wewe Hadija. Ni saa ngapi?
Nimekuuliza, narudia tena, saizi ni saa ngapi?
Ni saa 6 mjomba.
Ina maana toka nilivyotoka asubuhi nimeenda kwenye mizunguko yangu, kwenye mizunguko yangu, nyinyi hapa kazi ni kulala. Hivi Ibra, malando kule hujamwagilizia, uwanja haujafagiliwa, vyombo havijaoshwa. Aya, unategemea kwamba saa 6 hii ndo uende sasa ukamwagizie bustani, alafu na kwenye kile kibarua cha kwenda kumsaidia mzee Juma kufyatua zile tofali, eti kufyatua tofali, kwenda kubeba zile tofali, utaenda saa ngapi? Alafu sikia nikwambie wewe kijana, wewe umesoma sawa, usije ukajikuta kwamba wewe ni mwamba, utambue wazazi wako wamefariki, wewe ni kidume mwenzangu, sawa? Kuna muda itafikia hatua nitakuswaga hapa nyumbani. Didi. Nitakuswaga nyumbani, utaondoka, sawa? Usitegemee utakaa na mimi kidume mwenzako nakaa na kuhangaikia mimi hela sina. Nitegemee umwagizie malando, uende kwenye kibarua kule kwa mzee nani ukafanye kazi, urudi nyumbani hapa, mfanye masaa kufagia uwanja nini tu, nikute chakula. Mpaka saizi chakula hakuna. Why? Why and you coming for me? Choosing Vodacom. Kwa nini? Wewe nikwambie kitu Ibra, umesoma umefikia chuo, usije ukapata jeuri ya kusema kwamba sasa umelingana mimi. Mimi elimu yangu nikwambie ni darasa la 7, La kipindi hicho ni sawa sana form 4 ya sasa hivi. Sijui hivyo kweli. Umeona? Kwa hiyo wewe usije ukafikiria kwamba eti kusoma kwako ndio umenizidi mimi. Utambue wazazi wako wamefariki. Sawa? Sasa hapa unatakiwa na wewe ujiongeze. Nikileta sado, ulete debe, nguvu kazi ya kesho ni kijana. La sivyo utakuja kuwafuata mama zako huko waliko. Nikwambie tu kabisa rafiki yangu.
Mimi mjomba, unajua kidogo nilikuwa nimepanga kwa sababu nimezoea masuala ya shule yale, nikasema kwamba nikilala mimi sijazoea masuala ya shamba, ningeomba tu tuvumiliane kidogo. Ila nilikuwa nimepanga nikiamka ile niende, kwa sababu ni swala kumwagilia tu, ni tu unabeba tu maji unamwaga shambani. Nikasema itawezekana mjomba, itawezekana.
Kwa hiyo mboga zikamwagiliziwe saa 6 ukiamka. Zikauke, zigeuke kwa sasa watu wa Tabora. Sijui Hadija ataenda kuchuma nini hapo. Sawa. Utamwagilizia ukipenda. Sasa Hadija, naomba inaweza kuwa ya bandia hii au ikawa feki. Rais huyu hapa namuona, afu Simba huyu wa Yuda. Sasa Hadija, naomba mama yangu shika hii hela, sawa? Hiyo hela hiyo, sikiliza sasa matumizi na budget. Naomba hiyo hela, sawa? Kanunue dagaa kilo 3, sawa? Nunua na unga robo. Inapanda. Sema hesabu zinachanganya kidogo. Chukua kilo 3 dagaa na unga robo. Alafu uje utengeneze kaugali kazuri kabisa. Kaugali kalikoenda shule. Najua kabisa wago una nani. Kwa hiyo nyanya hapo weka 2. Mbili ya budget. Weka moja na kipande. Kipande kiweke makini sana, sawa? Kifunge kwenye lambo hata 3. Kuna panya ana tabia mbovu humu ndani, anaweza kala kile kipande. Kesho tunaweza tukafeli tukaanza nacho hicho. Sawa? Alafu tena kwenye nani hapo kwenye dagaa nisema kilo 3 unga ndo robo. Kwenye dagaa kilo 3 hapo utasaisha mwenyewe, utaangalia kutokana na pesa niliyokupa, sawa? Na kujua kwenye masuala ya upishi uko vizuri shoga yangu. Shoga yangu. Mama yangu uko vizuri kwenye masuala ya upishi. Kwa hiyo ukishamaliza kutengeneza kachakula kako vizuri, niwekee kwenye kasahani kangu kale kaulisi wa babu kipindi hicho. Walikuwa wanapigana kucha kwenye matambiko. Kwa hiyo weka kaugali kangu vizuri, nikirudi nakuja nakula. Uniwekee na maji ya baridi, sio ya chumvi. Na kujua uchelewaji.
Ila huyu mbwa huyu tunampiga deshi siku mbili. Nisisikie kapata chakula chochote Hadija. Umesikia? Huyu mbwa ni siku hizo anapigwa deshi. Atabaki kusikia harufu juu kwa juu. Ukimpa chakula humu ndani unahama. Umesikia? Asiguse huyu. Yaani ni kama nani yule mchezaji yule? Wanamuita nani? Inonga. Huyo huyo. Huyu atabaki reserve. Ndio nimemaliza hivi.
Teacher. Si nikwambia kicha useme sipo. Ona sasa. Ungemwambia ishaondoka. Jamani. Ila wewe. Ila unasikia? Hivi mjomba ananichukulieje kwanza? Kweli biwa siku mbili nisile. Ameanza vizuri, kanishauri. Nimemsikiliza. Ila kwenye kula hapo, kwenye kula. Ah, wewe. Mimi hata shule kule, shuleni kule tunaitaga wapi? Muda wa msosi ule. Mimi nilikuwa ni mtu kengengengenge bakuli mbele. Sasa wewe siku mbili wewe kuweza. Kwa hiyo kuweza nauliza Ila fresh na noma. Sema kwenye masuala ya kula hapo. Mimi nafanyeje sasa?
Ndio hivyo, ushapiga deshi siku mbili, mimi nitafanyaje sasa?
Sijatalika nisikie. Sema umezingua. Umezingua bana wewe naye. Ah.
Kuhusu unapika kaibla jamani. Ukaibla. Ungesubiri kaka.
Umeshaniuzi wewe. Umeniuzi. Kula siku mbili wewe. Hivi njia ni huku huku. Hapa ni kufunga macho. Pata potea na beti. Sasa hapa nikifumba sintajibia kweli. Hapa nitaona kiboko hii hapa. Wewe ni mwanafunzi wa JKT, si ndio? Shati la shule, pensi ya shule, una viatu na socks, alafu na kofia. Alafu mbona kwa umri wako huu na unachokifanya kama mwendani? Wewe ulitakiwa saizi uwe shuleni. Uwe wapi? Uwe shuleni. Sasa muda kama huu unakuja kulala hapa, hauoni kama ni hatari? Halafu mbona kama una disappoint wazazi wako sasa, unawaangusha kwa sababu hii ni haki yako hii. Haki yako hii ndugu yangu. Siku zote haki ya wewe hapo ni kusoma. Haki ya mwanafunzi ni elimu. Sawa? Unavyoenda kusoma shule ndio itakusaidia wewe uwe na maisha mazuri wewe. Sasa vichakani hapa unajiharibu. Unafanya nini hapa kwanza? Hauna mdomo. Hauna mdomo. What is your name? Niko peke yangu. Uko peke yako. Uko peke yako. Uko peke yako. Mimi sio mtu. Mimi sio mtu. Mimi ni nyani. Tena sasa. What is your name? My name tuko wawili. Pole sana. Mimi nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Nisikilize kwa umakini. Mimi bana nina vitu vinaweza vikakusaidia wewe. Sawa? Sawa?
Nikakupe materials, sema materials. Materials. Poa. Sasa usirudie hii tabia kukaa vichakani. Sawa? Kwa hiyo jitahidi. Hii ni haki yako. Kupata elimu ni haki ya kila Mtanzania, tena hasa mtoto msa hasa hasa mwanafunzi. Sawa? Unavyokuwa unasoma hivyo, kesho ndo unajitengenezea mwanga wa maisha yako wewe hapo. Kwa unavyokuwa unajificha huku, sina taarifa kama wazazi wanajua, kwa hiyo unawakosea bana. Jitahidi usome, sawa? Jitahidi usome, sawa sawa. Sema sawa. Sawa. Kwa kinachotakiwa hapa ni mimi na wewe, mguu mkono, mkono, mguu kwa mguu, twende nyumbani nikakupe vitu ili ukawe kichwa, sawa? Sio hiki kichwa, ukawe una akili darasani, sawa?
Ngoja kwanza nimvue jasho. Eti nimvue jasho. Nivue shati. Make baki kichwa baki ni kupaka mafuta tu. Huyu mshenzi huyu kumbe siku hizi kaisha kuwa mwalimu. He. Aise, Mungu. Acha nkadili naye. Huyu. Ina maana hapa ndo shule? Ati hapa ndo shule. Ina maana siku hizi baba umekuwa mwalimu wewe? Eh? Ina maana tayari ushafungua shule yako sana, mwanafunzi wako mmoja huyo ndo unamfundisha asome sasa, eh? Kwa mshahara unalipwa shilingi ngapi? Ina maana mimi nilifikiri labda kwa usomi wangu ile kukupiga deshi siku mbili nikajua labda umepata funzo baba, kumbe elimu unaendelea tu mtaani, unaendeleza mtaani, eh? Au sio? Unanichukulia poa. Yaani kilichobaki labda niachie ndevu pembe huu. Sawa, tutakutana nyumbani.
Mjomba huyu kama Gaddafi jamani. Sasa we dogo, limelala tena. We mwanafunzi mbaya, mwanafunzi mbaya wewe, amka nikakupe material sasa. Sasa kwa nini unalala?
Niache nilale, nimeshiba.
Congratulations. Eti congratulations. Sorry, the number you have done is not reachable. Please. Zima phone. Wewe unalala umeshiba polini wewe. Twende nikakupe material huko. Small boy, mwanafunzi mbaya wewe.